Kwa jina ninaitwa Zera Kabika, ni mwenyeji wa kijiji hiki cha Kasuga. Mimi ninazo kero mbili.
Zera Kabika.
Zera Kabika.
Tusikilize makini.
La kwanza,
Hapa hapa mjini.
Sisi kijiji cha Kasuga tunayo kero moja ambayo inasumbua. Kuna shule ya Marumba ambayo tuliambiwa kwamba tutajengewa. Wapo watoto wanatoka mbali mwisho wa kijiji wanakuja kwenye shule mama. Hiyo ni kero. Kuna watoto wengine hawafiki, kama watoto wa chekechea wanahangaika. La pili, tulipewa taarifa kwamba kuna mita za ofa kwa ajili ya maji. Sasa kuna wengine mita hizo ziko mbali, hata kama watapewa ofa karibu na nyumbani hazifiki. Tulikuwa tunaomba mtusaidie wale ambao mita hizo hazifiki na wanahitaji hayo maji, tusaidiwe.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna swali kuhusu umbali.
Maiki yetu ungesogeza mdomoni hapo.
Kuna swali kuhusu umbali wa shule mpya ya Marumba, lakini kimsingi kwa sasa hivi shule ile haijahamishwa. Kuna shule mbili karibu hapa, ya Marumba na Kasuga, ni shule mbili ziko pamoja, au sio? Sasa kwa umbali, wananchi walikuwa na shauku ya kuanzisha shule nyingine. Miaka michache iliyopita, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, walianzisha shule mpya kwenye eneo jipya takribani kilomita 3 kutoka shule ya sasa hivi. Ina muda kidogo kama miaka 7 mpaka 10. Sasa wanasema watoto wanatembea umbali mrefu. Mimi ni mdhibiti ubora wa shule ambaye ninasimamia miongozo, sheria na taratibu kuhusu uanzishaji wa shule. Kabla sijajibu, kwanza niwapongeze wananchi wote na serikali ya kijiji kwa kuonyesha jitihada za kuanzisha shule hiyo mpya. Taratibu ziko hivi: kama nataka kuanzisha shule mpya, lazima serikali ya kijiji ikutane, ikubaliane kuhusiana na uwepo wa eneo. Hiyo ni moja. Lakini tukishakubaliana, ombi lile lipelekwe kwa mwenye shule ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri. Baadaye kibali kitolewe cha kujenga shule. Sasa mnaendelea kujenga shule na ule umbali uko ndani ya kilomita 3. Taratibu zinasema hivi: mtoto anaweza akatembea si zaidi ya kilomita ngapi? 10 kutoka nyumbani kwenda shule iliko. Sasa jitihada zinaendelea. Mwaka huu halmashauri imepokea zaidi ya bilioni 1.7, na mojawapo ya eneo ambalo imepelekewa majengo ni shule ya msingi Kinonko. Imepelekewa majengo mangapi? Matatu. Lakini kuna shule nyingine mpya ambayo ina asili ya shule ya Marumba imepelekewa shule mpya ambayo ni Mbizi. Sasa utaratibu unaendelea, tunaenda kwa vipaumbele. Wakati huu tuvumilie, mwaka wa fedha mwingine yawezekana tukapata fedha za kujenga shule na kuendeleza majengo yaliyopo.
Kwa majina anaitwa Shamsi Mohamed, ni afisa biashara wa mamlaka ya maji Kakonko. Okay. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba nijibu maswali kama ifuatavyo. Na mama
Bwana wewe toa sauti bwana.
Ah, okay.
Hapo ndio kwa ajili hivyo.
Wi. Nasikia vizuri? Kuna mama mmoja akasema kwamba tumetoa ofa ya mita 45 kwa mteja moja moja. Na hiyo ofa ilikuwa inaelekeza kwamba tunampatia ofa hii kwa mwananchi ambaye ana mita 45 kutoka kwenye laini ya maji ambayo anatarajia kutoa maji hayo. Wakajiandikisha.
Tulikuwa tumetoa ofa ya wateja 25. Wananchi waliojiandikisha kwa ajili ya kupata hii ofa walikuwa wananchi 21, wakawa wamepelea wananchi wanne. Tukamwambia fundi wa huku wa Kasuga kwamba ongeza wananchi wenye uhitaji. Akasema baadhi ya wananchi umbali wao ni mrefu. Tukamwambiaje fundi wa huku kwamba waorodheshe wananchi wote ambao umbali ni mrefu ili tujue uhitaji wao wa bomba ni kiasi gani tuweze kufanyaje kuwahudumia. Kwa hiyo kwa jibu la swali hili ni kwamba wale wananchi ambao wanaona kwamba umbali umekuwa ni mrefu zaidi ya mita 45, na waombeni waende wakajiorodheshe kwa fundi wa huku huku wakata wa Kasuga, majina yaje kule ofisini, tutaifanyia kazi kwa sababu bomba tunayo. Sio, umenielewa vizuri?
Bikorimana Francis Mbiligi ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mlangalanga B, moja ya vitongoji katika vitongoji 10 vilivyomo kwenye kijiji hiki. Hoja yangu mkuu, takribani miezi mitatu iliyopita sisi wenyeviti wa vitongoji tumenyang'anywa mihuri. Sasa baada ya kunyang'anywa mihuri kumesababisha mambo mbalimbali. Wananchi wetu wanapokuja kuhitaji kutatuliwa changamoto zao, tunalazimika kuwatuma kwenye ofisi ya mtendaji wa kijiji. Sasa afisa mtendaji wa kijiji anajikuta tayari ameshakuwa na mrundikano wa watu wengi, wakati sababu zingine zingeishia kwenye vitu vya vitongoji, lakini kwa sababu tayari utambulisho ule wa muhuri hatuna, wanatufanya tusitekeleze majukumu yetu. Sasa ni ndani ya halmashauri yetu ya Kakonko, kwa halmashauri zingine siwezi kuelezea. Hoja yangu, je, mkuu, hali hii ndio tutakayoendelea nayo sisi wenyeviti wa vitongoji au kuna utaratibu mwingine unakuja kwa ajili ya wenyeviti wa vitongoji ili wananchi wetu ambao wametupa dhamana hiyo waweze kuhudumiwa ipasavyo?
Tunapokuja kwenye swala la mihuri kwa mwenyekiti wa kitongoji, kwanza niseme kwamba kuna mwongozo umetoka, lakini kwa sasa hivi sina, nitaenda kwa mwajiri wangu, tukiupata mwongozo tutaleta. Lakini kwa ufupi ni kwamba wenyeviti wa vitongoji walikuwa wanatumia sana mihuri vibaya, haswa kwenye mauziano ya ardhi. Tumeelewana jamani? Yaani ni kwamba wametumika vibaya sana. Unakuta mwenyekiti wa kitongoji watu wanaenda kuuziana ardhi, wanamaliza hata kwa mwenyekiti hawafiki. Uongo kweli, wenyeviti wa vitongoji? Mlikuwa mmejichukulia mamlaka, unakuta mtu hawezi kumpa zile taratibu za kisheria kwamba ufanye nini. Watu wanakuja tu, nyinyi mnauziana kienyeji. Unakuta watu wako wawili tu, hakuna hata mashahidi, hakuna chochote, hakuna yoyote yule. Nyinyi mnamaliza, watu wanafanya mauziano mbele ya mwenyekiti wa kitongoji. Jamani, wenyeviti wa vitongoji, hamruhusiwi kusimamia mauziano ya ardhi na kuweka muhuri wenu. Tumeelewana? Kama mwenyekiti wapo wengine wa vitongoji, na kama hawapo mwenyekiti ukawaambie. Mauziano yote ya ardhi sasa hivi ni mbele ya wakili jamani, kwa sababu hata ukitaka hati kwa zile hati kubwa ni kwamba wanataka mauziano mbele ya nani? Ya wakili. Kwa hiyo wenyeviti wa vitongoji mlitumia vibaya. Tumeona mwenyekiti? Hiyo ndio ikawa changamoto mpaka mmenyang'anywa. Mlisababisha watu wengi wanapata changamoto, watu wanaenda kufunguliana mashtaka mbele ya safari, akifika wanasema mauziano hayatambuliki kwenye uso wa nini? Wa sheria. Mwenyekiti wa kitongoji hatambuliki kusimamia mauziano ya ardhi, labda awe kama shahidi tu na sio lazima pia. Tumeelewana? Kwa hiyo kuna mwongozo, mimi nitaufuatilia mwongozo, kwa hiyo tutakujibu kwa nini kwa barua ikiwezekana kuambatanisha na mwongozo.